Kwa ujumla ya rasilimali watu na mishahara yake kwa ujumla, kwa maana payrolls na vitu vingine vya namna hiyo. Wenzetu hawa wameyaona haya kwa kiasi kikubwa sana kwamba kama kuna kasoro huko basi tuendelee kuzirekebisha. Lakini maeneo mengine ni kwenye usimamizi wa miradi kwa ujumla wake. Usimamizi wa miradi kwa maana na kwenyewe wameona kuna hoja ambazo zinaibuka. Lakini eneo jingine ni kwenye eneo la makusanyo na mapato kwa upana wake. Nako katika halmashauri zingine nyingi hilo ndo limekuwa ni eneo ambalo lina hoja nyingi pengine kuliko eneo jingine lolote. Eneo jingine ni kwenye eneo la mambo haya ya mikopo ya wanawake, vijana, walemavu. Nako kumekuwa kuna mambo mbalimbali. Sasa labda kwenye ishu ya mapato na kwenyewe manake ni kwamba mtakuwa mmeona vizuri zaidi wenzetu wameibua hoja hizi katika kipengele gani, na ambacho mkurugenzi sasa unapokwenda kwenye management ni kuhakikisha kwamba mambo haya yote yanafutwa ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini mambo mengine yameibuliwa zaidi kama nilivyosema kwenye mikopo. Pamoja na mambo ambayo wameibua, lakini kuna maeneo mengine tumegundua kwamba hata sisi waheshimiwa madiwani tulikuwa pia tunahusika kutengeneza vikundi hewa. Kuna sehemu ambako baadhi ya watu kama nyie wapo wanahojiwa na TAKUKURU kwa ajili ya kutengeneza vitu vya namna hiyo. Lakini hata juzi juzi hapa mwenzetu mmoja naye nyumba yake anataka kuuzwa na benki, kapiga mahesabu milioni 100, sio 50, 200, 300 tutazipata wapi? Nikachukua hela za mikopo. Baadaye ikabounce kwa sababu tulikuwa tumekwisha fika karibu. Sasa unaweza ukaona kwamba maafisa maendeleo ya jamii wapo, lakini bado kuna conspire na conspire, alafu mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Sasa haya mamilioni haya yanapotoka yanatakiwa yatumike kwa namna ambayo tumeikusudia. Vijana wenzetu wanahitaji kufanya biashara, wanahitaji kujiunganisha vizuri katika mnyororo huu wa kuchangia nguvu zao katika ulimwengu wetu wa nchi. Lakini sisi wachache tunabaki pengine kuchelewesha. Na mambo mengine pia kwa Kigamboni, hoja pia ambayo pia imeibuliwa pia nyingine ni kuhusiana na eneo la huduma za afya katika halmashauri kwa ujumla. Huduma za afya. Eneo jingine ni usimamizi wa elimu katika halmashauri zetu. Na eneo jingine ni eneo la manunuzi ya bidhaa. Maafisa manunuzi wengi, kuna baadhi ya maeneo wanachelewesha mambo mengi. Kuna sehemu zingine wamekuwa kama miungu watu, mpaka yeye aseme. Bila yeye kusema hicho hakiwi. Lakini vile vile kufanya manunuzi ya bidhaa ukiwa hakuna documents. Wanakuhoji document iko wapi, lakini bado huwezi kuionyesha document. Sasa hiyo nayo wenzetu hao wanakwenda mbali zaidi, wanaangalia. Lakini maeneo mengine ni kwenye matumizi tu, matumizi tu ya kawaida. Lazima nyinyi wenyewe pia muwe conscious na masuala ya matumizi kwa upana wake. Kuna matumizi mengine hayana maelezo. Sasa hapo napo tunapelekea kuibua hoja ambazo hazina msingi. Tumekwenda baadhi ya maeneo mengine unakuta hoja nazo ni hizi hizi zinajirudia, zinajirudia. Kwa hiyo hata mwakani, kwa maana mwaka 2022/23, na kwenyewe maana yake ni kwamba utakuta hoja tena zinakuja zikiwa ni hizo hizo. Lakini kumbe leo tumekushaanza kwa kipengele hiki, tumeona ukaguzi ambao umefanyika. Maana yake ni kwamba sasa kama halmashauri hatupaswi kujibu hoja. Tunapaswa kupoteza muda kuzuia hoja, sio kujibu hoja. Kuzuia hoja maana yake ni kwamba unapofanya manunuzi yako vitu vyote viwe kisheria. Umeobserve vitu vyote ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Na kwenye hizi issue kwa ujumla za hata mapato, nadhani ndio ilikuwa halmashauri ambayo imekusanya mpaka sasa hivi imekusanya asilimia ngapi?
Mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekusanya shilingi bilioni 12 asilimia 114.
Bilioni 12 asilimia 114.